Sin is destruction in your life.
Dhambi ni uharibifu kwenye maisha yako.
I repeat again.
Narudia tena.
Sin is a destruction in your life.
Dhambi ni uharibifu kwenye maisha yako.
That's why many women, you find yourself
Ndio maana wanawake wengi wanajikuta wenyewe wanampata mwanaume, sema nitakuoa, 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 nitakuoa.
getting a man, say, I will marry you, I marry you, marry you, marry you, marry you. You make yourself easy.
Unajirahisisha mwenyewe.
After him sleeping with you, you lose value.
Baada ya yeye kulala na wewe umepoteza thamani.
Meaning you give devil chance
Maana umempa shetani nafasi
to separate you from that promise that he promised you, that man.
ya kukutenga kwenye ile ahadi aliyokuahidi yule mtu.
Because committing a sin is inviting devil presence.
Kwa sababu kufanya dhambi kunaalika uwepo wa shetani.
Labda huyo mtu dhamira yake ilikuwa ni njema tu ya kukuoa. Lakini wewe unafikiri kwamba unaweza kumaintain mwanaume kwa mwili wako. The mistake you did.
Hilo ndio kosa ulilofanya.
Mtembelee nyumbani akutembelea, mwisho wa siku mnashiriki tendo la ndoa, baada ya hapo unashangaa mara haeleweki. Unapiga simu apokee, unapiga simu, mimi sielewi, mimi sielewi. Uelewi nini? The game is over.
Mchezo umeisha.
Why is the result of sin? The game is over.
Kwa nini? Haya ndio matokeo ya maisha.
Uelewi nini? What do you understand?
Nini ambacho ukielewe?
Hey, niambie nanioa, alikuwa yuko serious. The game is over.
Mchezo umekwisha.
So very important.
Kwa ni muhimu sana.
You must come out from sin.
Lazima utoke kwenye dhambi.
You should not love sin.
Usipende dhambi.
Once a man is telling to sleep with you,
Pale mwanaume anakuambia alale na wewe, uwe Mkristo.
be a Christian. Be a Christian.
Uwe Mkristo.
Say, I cannot be a messenger of doing evil.
Sema siwezi kuwa mjumbe wa kufanya maovu.
I cannot.
Siwezi kuwa mjumbe wa kufanya maovu.
If you want to marry me, you just wait.
Ukitaka kunioa, wewe subiri.
You just wait.
Wewe subiri.
Be careful.
Uwe makini.
We can't say we are Christian if you are committing a sin.
Hatuwezi kusema ni Wakristo kama tunafanya dhambi.
We can't say we are born again if you are still doing evil.
Hatuwezi kusema tumezaliwa mara pili kama bado tunafanya maovu.
Which kind of born again?
Aina gani ya kuzaliwa mara pili?
Being born again and being out from sin.
Kuzaliwa mara pili ni kutoka kwenye dhambi.
How many fake promises you receive?
Ahadi ngapi za uongo ambazo umezipokea?
Many fake promises.
Ahadi nyingi ambazo za uongo.
Marry you, marry you, marry you, marry you.
Nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa.
He can't marry you because it's easy to get you.
Hawezi kukuoa kwa sababu anapata urahisi wa kukupata.
How he can marry you?
Anawezaje kukuoa?
You know, if someone is easy, unaahirisha tu.
Unajua kama mtu ni rahisi tu,
Unajipa pumzi kidogo. Labda mwaka ujao. Mwaka ujao tu nafikiria kwanza vitu vikae sawa, tuangalie mwaka mwingine unaokuja mwingine tena. Just keep. You know what I'm saying it?
Unajua nasema wewe ni Mkristo.
You are a Christian. God is good.
Mungu ni mwema.
Mungu anakuwazia mema kabisa. Unaweza ukamfukuza mume wako wewe mwenyewe, sio yeye, wewe mwenyewe. Mpango wa Mungu unaweza kuwa ni mwema tu, amlete mume wako wa maisha yako kwenye maisha yako, lakini wewe ukawa wa kwanza. Why? Because you make yourself easy.
Kwa sababu ulijirahisisha mwenyewe.
So you chase him.
Kwa ulimfukuza.
You chase him.
Ulimfukuza
through making yourself easy.
Kupitia kujirahisisha mwenyewe.
Anakuambia, oh, mimi siwezi kama hivyo, basi mimi nitakuoa wewe, lakini nitatoka na mtu mwingine. Akasema toka nao hata 700, toka nao. But hapa you will never get it.
Hauwezi kunipata.
If you are born again, be born again.
Kama umezaliwa mara pili, uwe umezaliwa mara pili.
Because a great blessing is you to live without committing a sin.
Kwa sababu baraka iliyo kubwa ni wewe kuishi bila kufanya dhambi.
That's why religious and the people from other world wanasema wazi kabisa, wanaongea huko nje, wanasema ukitaka kupata wanawake wa faster faster ni walokole, na gia ya kuwaingilia ni kuwaoa.
Ndio maana watu wa dini na watu wa ulimwengu mwingine
What they say it.
Wanasema hivi.
They are saying it outside there.
Wanasema huko nje.
Wanasema yani ukitaka mwanamke wa kutembea naye ni mlokole. Sababu yule gia ni uhangaiki gia, sio na magari, mwambie tunakuoa basi. Which is very true.
Kitu ambacho ni kweli.
Because Christian women,
kwa sababu wanawake wa Kristo
they don't enjoy Jesus.
Hawamfurahii Yesu.
They want themselves to be married.
Wanataka waolewe.
And they feel proud to be married.
Na wanajisikia fahari kuolewa.
Feel proud to know Jesus more than anything.
Jisikie fahari kumfahamu Yesu kuliko kitu kingine chochote.
Dada, Mungu amenionyesha nataka kukuoa. Kwa huhangaiki yani. Mimi sio kama wengine wanaochezea mimi kuja kukuoa. Easy. Which is very true.
Kitu ambacho ni kweli.
Christian mwanamke akiambiwa kuolewa anachanganyikiwa kabisa. Atawaambia watu tofauti, atatangazia watu. Tena akivishwa na pete. Anahamia nyumbani kabisa. Anahamia nyumbani kabisa. I love you, that's why I'm telling you the truth.
Ninakupenda ndio maana nakwambia kweli.
Your life is very bright.
Maisha yako ni angavu sana.
Very bright.
Angavu sana.
Don't kill yourself because of the time.
Usijiue mwenyewe kwa sababu ya muda.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.